Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kiwanda cha burudani hususan Bongo Flava kimezidi kuchanganya sana. Topic kubwa ya mjini saizi ni Konde Gang, ni Konde Music Worldwide. Moja kati ya topic iliyokuwa kubwa sana ni juu ya sakata lilokuwa linaendelea kati ya Harmonize pamoja na watu watatu Darasa, Jux pamoja na H Baba. H Baba amekuwa akizungumza mambo mengi sana, lakini Jux kidogo amekuwa na busara na heshima kubwa, akashuka chini na akakubali kuyamaliza na Harmonize, na amekiri kabisa kwamba hakuwa na maana yoyote mbaya ya kutengeneza matatizo na Harmonize. So ni sehemu ya msamaha pia ambayo yeye kama kijana anaamini wanaweza wakashirikiana pamoja katika safari ya muziki. Sasa moja kati ya watu ambao walizungumzia hilo swala kwa undani zaidi na kwa ukaribu zaidi pia ni Mwijaku ambaye amekuja kutoa sababu za kwa nini H Baba kaondoka. Sauti yake nayo hapa hapa na utaisikia live, lakini pia sauti ya Bwana Jux akizungumza kwa kinywa chake mwenyewe namna ambavyo anaomba radhi na kuzungumzia wazi juu ya mahusiano yake kati yake yeye na Harmonize pia itakujia hapa hapa. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Sasa mara baada ya kelele nyingi sana, Jux ameenda mbele na kuzungumza maneno yafuatayo, na hii imepostiwa na uongozi kabisa wa Konde Gang wenyewe, wakisisitiza kwamba tukutane Tabata shule. Jux kashuka chini na akakubali mambo yaishe. Msikie hapa.
Nadhani tusiongelee sana. Kwa bahati nzuri Harmonize amekuwa pia ni mtu ambaye nadhani hata yeye ana busara na nidhamu. Kaona labda kiko sawa, labda kutokana labda inaweza kuwa hata sio yeye, labda watu wake, kafanya kile kitu ambacho mimi nilikuwa naona kiko sawa. Nadhani kabadilisha hiyo artwork kanini. Kwa hiyo tushamaliza kwa hilo swala. Kwa hiyo kuhusu Harmonize nadhani tusiongelee sana kwa sababu kashafanya hicho kitu. Kwa hiyo tunaongelea zaidi na kwa tena nini. Mimi nimemuelewa, inaweza kuwa labda misunderstanding. Labda angekuwa hajafanya vile tungeendelea kuongea kwamba kwa nini, lakini sasa hivi nadhani tumesha nini. Na kujibu kuhusu mimi kwenye mazingira ya show. Mimi ni msanii mmoja ambaye kwanza sina makundi. Niko huku, niko huku, mimi nafanya kazi na msanii yoyote. Nadhani ushawahi kuniona kwenye show nyingi. Nimeshaenda kwenye event ya Alikiba, nimeshaenda kwenye event ya Diamond, nimeshaenda kwenye interview. Yaani watu wote ambao wanakuwa nini? Hata Harmonize mwenyewe mwanzo alinicheki mimi. Kama ingejua mimi nina tatizo ofisi asingenicheki. Alivyonicheki tuongea fresh, nasema management tu kulikuwa na misunderstanding ndio tumefikia kule, lakini hatuna tatizo mimi na yeye, tuko sawa, naheshimu kazi yake, ni mtu ambaye anapambana, anatuwakilisha vizuri kama Tanzania, kama mmoja wa msanii anatuwakilisha kama wasanii wengine, kama sisi tunavyofanya pia. So we good on that. Hiyo nadhani tumalize. Kuhusu mimi kunitaka kwenye show, hata kama na support, sometimes it's not about money. Kwa sababu mimi nasemaga hela ni zipo. Kitu chochote ambacho unaweza ukakitafuta ukakipata, mimi sikichukuliagi sana maanani kama kile kitu ambacho hakiwezi. Ukinikata mguu wangu, mkono wangu, jicho langu ukitoa inakuwa issue. Lakini kama ni pesa sio tatizo. Kwa hiyo pesa sio kitu kikubwa. Ila ni mawasiliano, kujua mazingira yanakuwa vipi na thamani yangu mimi kama mimi kuiona iko vipi. Hapo ndo tunahitaji makubaliano. Sawa, tutakuja kwenye show, labda umeniita kwenye show yako, tutakuja kwenye show, tutafanya hivi na hivi na hivi, wewe utafanya hivi na hivi na hivi. Mimi ni brand, brand yangu mimi lazima iwe katika kiwango ambacho mimi nakitaka. Chako pia kuna kiwango nini. Mimi ninapofanya vizuri sana kwenye kitu chako, inamaanisha hata wewe pia sifa zako zinazidi kuwa juu. Mashabiki zangu pia wanaenjoy. Mazingira yote ya kazi bora, hata mashabiki wanaenjoy. So mtu yoyote mwingine anataka kufanya kazi na mimi, I'm so easy, ila makubaliano tu, misingi ikae vizuri, wote tuwe sawa kwenye page moja. It's not about money. Hela zipo, tunazitafuta tu kila siku. Ni vitu ambavyo vimetokea. Yaani story ni ndefu, kwani imetokea vile. Mimi nina akili timamu, sio chizi. Wewe unanijua mimi sijawahi hata siku moja kufanya kitu kama kile. Hata nyinyi mtakuwa mmeshangaa. Kwa hiyo lazima kutakuwa na sababu ambazo zipo. Na yeye mwenyewe labda hajawahi kufanya hivyo, kutakuwa na sababu. So misunderstandings zimetokea.
Mahusiano yako, yani sio mahusiano ya relationship, yani
Yes, na ni moja kati ya maelezo ambayo Jux alieleza kiundani kabisa. Sasa Mwijaku bwana, yeye aliweka picha Harmonize na kuzungumza maneno yafuatayo. Ni maneno mazito kidogo, lakini yana maana kubwa sana juu ya sakata hili. Alisema, Harmonize, tambua kuwa asiyeweza kuumba hawezi kuumbua. Mwenyezi Mungu pekee ndiyo mwenye kazi ya kutoa kasoro na kuumbua, sababu ni Mungu wa haki. Wewe piga kazi Konde.
Sina haki wala mamlaka ya kumtoa kasoro H Baba juu ya Harmonize, sababu najua madhara waliopata marafiki wa Nabii Ayubu kipindi cha majaribu yake. Na wazungumzia marafiki hawa: Elifazi Mtemani, Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamati. Wanadamu tunakuwa wepesi kusahau na kuhukumu kuliko Mungu. Lakini maandiko yametupa nuru na hekima ya kuacha kazi ya kumshusha mtu au kusema wanadamu, sababu Mungu pekee ndiyo huinua na kuwashusha. Mungu ndiye hushusha ama kuinua wanadamu, na si sababu ya chawa mmoja wa Kisukuma. Tanuru hupima kazi ya mfinyanzi, ndivyo pia mazungumzo yanavyopima mtu. Matunda huonyesha mti ulivyotunzwa, vivyo hivyo maneno ya mtu humjulisha alivyo. Soma mstari huu kwa herufi kubwa na kwa tafakari. Timotheo wa kwanza mstari wa sura ya 3 mstari wa 2. Katika Biblia ama Quran ina kila kitu na kila kitu kipo kwenye Quran ama Biblia. Ukiweza fasiri maana ya mafundisho yaliyomo kwenye Quran ama Biblia, utajua kweli na kweli itaweka huru. Utamuogopa Mungu pekee na kujiandaa kufa kifo chema na cha busara kwa kusudi lake. Hii ilikuwa ni ujumbe wa Mwijaku ambao alizungumza kabisa kiuhalisia juu ya mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kwa sasa, hususan moja kati ya vitu vikubwa juu ya hii show iliyokuwa imetangazwa Tabata, lakini pia juu ya wasaliti. Sasa kwa upande wa Mwijaku bado aliendelea kutoa taarifa ya kitu sababu kubwa iliyomuondoa H Baba. Hebu msikie hapa.
Idea au ulishapeleka idea au ulipeleka wazo, labda tuseme mfano huyu analalamika, labda anasema labda alikuwa labda hapati kodi. Ulishapeleka wazo la kazi, bwana Harmonize, na kazi moja mbili tatu nataka unisupport. Harmonize haja kusupport au Konde Gang haja kusupport. Hilo la kwanza. La pili, kwa nini uombe hela? Yaani kwa nini mimi ning'ang'anie nipewe hela? Mimi ni mwajiri wake, mimi ni nani? Kama ni rafiki.
Na yeye mwenyewe nikasema kwamba hapo kodi ya nyumba. Kaenda straight hivyo.
Ah, hajasema hivyo.
Hajasema hivyo, anasema kwamba hivi, anasema kwamba hivi.
Basi tumsubiri.
Kisa ni hicho kodi ya nyumba.
Kodi ya nyumba kaja nalo yeye.
Kisa ni hicho kodi. Kwa nini tunazunguka zunguka hiyo nisubiri mpaka siku atakayosema? Siku atakayosema ni mbali sana. Yule bwana kaomba Dar es Salaam kukodi, kupanga nyumba.
Aliomba kodi.
Kwanza mimi nikamwambia umekosea, utamuombaje mwanaume mwenzio kwenda kupanga nyumba Dar es Salaam? Wewe ungekuwa na hela bwana, mimi nina kiasi fulani, nimepungukiwa na kiasi fulani akupe. Lakini unaomba mwanaume mwenzio nipe hela kodi ya nyumba. Haya, kodi ya nyumba anakupa milioni 2. Unalalamika mwanaume kanipa milioni 2 ndogo. Seriously?
Yes, hii ni kitu ambacho amekizungumza Mwijaku akiweka wazi kabisa kwamba moja kati ya vitu vya hatari kabisa ni mwanaume kumuomba kodi ya nyumba mwanaume mwenzio, na ukizingatia ni pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 2, na bado akasema haitoshi. Sasa hii imekuja kuwa katika changamoto kubwa sana kipindi hiki ambacho H Baba amekuwa anafanya live conference katika ukurasa wake, lakini pia anafanya interview mbalimbali huku akisema kwamba alitakiwa aende Marekani, na moja kati ya vitu ambavyo yeye aliviandaa ni hiyo safari ya Marekani, kwa sababu ilitakiwa yeye aende badala ya Ibra, lakini Harmonize akamchukua Ibra na anasema yeye ndo aliwatafuta watu ambao walitengeneza hiyo connection. Lakini kumekuwa na maneno mengi sana juu pia ya show ya tarehe 5 mwezi wa 3 ambayo inaenda kufanyika maeneo ya Tabata shule, lakini imeshakuwa cleared kama ulivyomsikia JUX Busara imetumika ni kwa namna gani wao wako vema kabisa na Harmonize, na amesisitiza tusiendelee kulikuza jambo hili kabisa. Kwenye upande mwingine, Jux pia akazungumzia juu ya mahusiano alionayo Na Jackie ambaye alikuwa mpenzi wake zamani, alifungwa Uchina kwa kosa ya usafirishaji wa madawa ya kulevya. Anasema alimcheki, waliwasiliana vema, anaamini saizi anaweka mambo yake sawa, na kikubwa anachomwombea kwa Mungu ni amani na arejee kama ambavyo wengi walikuwa wanamuombea kurejea. Vipi kuhusu Mwijaku pamoja na H Baba? Unahisi wao kati yao nani anaweza kawa loyal zaidi kwa Harmonize? Na kwa nini chokochoko ama changamoto za mvutano zianze kipindi hiki ambacho mtu mmoja mmoja anachomoka? Watu wanaorozesha kwamba aliondoka Dr. Kumbuka, japo pia kwa Dr. Kumbuka wanasema moja kati ya watu ambao walichangia kumshawishi kuondoka basi alikuwa ni Masha Love, kwa sababu Masha Love tunajua ni team WCB. Lakini pia kaondoka baadaye Country Boy ambaye ilikuwa ni issue za kikazi. Watu wakamzungumzia Mwijaku, japo wanasema Mwijaku ni huku na kule. Saizi ni H Baba ambaye amejitosa miguu yote miwili. Unadhani ni nini shida? Lakini Nay kaandika jambo bwana. Amesema moja kati ya vitu ambavyo ni vya aibu kwa mwanaume ni uchawa. Mwanaume anatakiwa ufanye kazi, na asilimia kubwa ya wanaume wenye harakati ama wenye elementi za uchawa basi wanakuwa hawajakamilika. Huenda wakawa na neno fulani ambalo limetumika hapo. Pita kwenye peji ya Nay utaliona. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo na utuambie kwa nini mambo haya yanajitokeza katika kipindi hiki na nini kifanyike ili kunusuru kiwanda cha burudani yetu. Usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.